Nachotaka ufahamu, mkulima yoyote yule, hata kama anaipenda mbegu kiasi gani, hata kama ile mbegu ni nzuri kiasi gani, lazima tu kama anataka maongezeko ataibeba ile mbegu na ataenda atachimba kwenye ardhi na ataifukia ile mbegu kwenye ardhi, na ile mbegu itakufa, na baada ya kufa ndiyo itachipuka na kumea na kuzaa mazao mengi. Kwa hiyo haijalishi Mungu anakupenda kiasi gani, kuna wakati hautapata maongezeko mpaka umezikwa kwenye ardhi. Na saa unazikwa kwenye ardhi, sio kwamba Mungu hayupo, yupo na anakuona, lakini anatamani kuona maongezeko kwenye maisha yako. Na hayo maongezeko hayaji kwa njia zako, yanakuja kwa njia zake. Hayaji kwa kanuni zako za kibinadamu, yanakuja kwa kanuni za kimbingu. Lakini kwa sababu watu wengi tumefundishwa kwamba ukiona vitu vinaenda vibaya, madhabahu ya ukoo; ukiona vita imeinuka, mizimu ya kwenu. Si kila mahali ni mizimu, mahali pengine Mungu yuko kazini.